Yes, ndugu mtazamaji wa Gapower TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo ni ile ile day tena. Hii hapa ni Gapower. Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Na leo katika exclusive interview naishi na Mama Bienve au mke wa mbuzi Nyagomeni Bebero au Shani Baby Star, na leo ni full my story. Inakuaje?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Uko fresh?
Kabisa.
Umependeza au sio?
Asante.
Kikofia fulani amazing, au sio?
Kawaida.
Watu wakiangalia na kusema kwamba mbona Shani kama vile amepoa, nini sababu ya yeye kupoa?
Amna, hii ndo hali yangu na ni kawaida yangu.
Au sio? Hata the way unavyoongea inaonyesha kwamba labda kuna kitu kinakusumbua.
Hapana, niko poa mbona.
Vipi familia inasemaje?
Niko poa, tunamshukuru Mungu.
Okay. Kazi zinasemaje?
Ziko poa tu.
Ziko fresh?
Kabisa.
Ya, tuanze hapo kwa sababu moja ya caption ambayo tunaziona sana ni kuzungumzia mtoto wako Bienve kuwa anaumwa. Watu wa Gapower na pamoja mashabiki wa Shani Baby Star na Kiriui wangetamani kujua, je, mtoto wa mbuzi kipi kinamsibu?
Ni kuumwa tu ya kawaida.
Ni kuumwa tu, au sio?
Ndio.
Ila tunajua kuna kuumwa kawaida, lakini labda kuna ugonjwa fulani, labda malaria na kadhalika pia.
Mtoto wangu alikuwa hana malaria.
Okay.
Ilikuwa tu ile kuregea sana, kuharisha sana, hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Pia kuna caption ambayo uliposti TikTok kusema kwamba kwenye ukurasa wako ukasema kwamba ama kweli leo Mungu mkubwa, hatimaye Bienve amepata appetite ya kula.
Ndio, mtoto wangu alikuwa anaumwa sana na alikuwa hapati appetite ya kula.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Au sio?
Yeah.
Unajisikiaje the way mtoto alichangamka na ukisema kwamba nikiwa na mme wangu kipenzi pamoja na mtoto wangu kipenzi, yani ilikuwa ni faraja kubwa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Hivi tungetamani kujua Shani Baby Star why siku hizi hayupo active sana kwenye music?
Yani sijui ndo mziki nimesitishwa ama nitaendelea tena.
Okay.
Ni kitu ambacho sikijui.
Okay. Umesitishwa au utaendelea tena? Yaani niseme kwamba mwenye mamlaka ni CO.
Ni mimi pia.
Au sio? Wewe ni mamlaka gani? Au labda mume wako labda hataki tena?
Mume wangu anaweza akataka kitu lakini mimi kama sina mood ya kile kitu naweza nikakataa.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kipi ambacho labda kinakuweka nyuma au tuseme kinakupoteza nguvu ya wewe kuendelea kimziki? Mashabiki zako wangetamani kujua.
Mtoto bado namkuza mtoto.
Au sio?
Yeah.
Bado unamkuza mtoto.
Ndio, bado mdogo sana.
Au sio? Ya, tuzungumzie zaidi sana ni kuhusiana na nyimbo ambayo ipo sasa hivi kitani ya Kiriwi Bisoshi ambayo mlifanya wote kwa kumpoteza kiongozi wenu Oya Pepsi, na mazishi yake pia ameshapita, alipita jana. Ile wimbo tulimuona Shani Baby Star mle aliimba.
Ndio niliimba na nisingelikosa kumwimbia ule kaka.
Au sio?
Ndio.
Tuzungumzie kwanza swala nzima kwa sababu ni kitu ambacho kimetukumbusha kipindi kile cha watu nakuta Lola mapoze, Lola mapo au sio?
Ndio, yule mkaka alitusapotigi sana.
Okay.
Ndio, na nguvu yake ndio ilitufanya mpaka sisi tukakubalika na jamii.
Okay. And the way hapa ukasema kwamba wewe ndio ulinifanya mimi hadi nikatoa Gwagudoni nikajulikana Shani kama Shani.
Yaani mpaka nikabadili jina, nikawa najiita Shani Baby Star, sababu ilikuwa ni yeye.
Au sio? Okay. Na mchango wake mkubwa zaidi sana kipindi alikuwa hajafariki mpaka sasa hivi, je, alikuwa bado anawekea mkono kwa kusapoti au ilikuwaje?
Ndio. Ndio, alikuwa bado anatusapoti. Ingawa mimi nilikuwa sifanyi kazi, lakini alikuwa anisapoti kwa familia yangu.
Okay.
Mfano kipindi nilivyojifungua alinisapotigi kwa kunipa hongera.
Okay. Okay.
Naweza nikamshukuru sana, alafu pia halale mahali pema peponi.
Au sio? Je, unazungumziaje kifo ambacho kimetokea kwa ghafla tu na wewe kama vile ulikuwa yani utamani kusikia na utamani kujua kama ingeweza ikatokea hivyo kwa sababu support kubwa ilikuwa kwake. Je, comment yako wewe kama Shani Baby Star una support kitu gani au una comment kitu gani kuhusiana na marehemu Pepsi?
Mimi sina comment yoyote maana alichopanga Mungu mwanadamu hawezi akakipangua.
Okay. Okay.
Alafu ile ndo gari yake. Kila mtu na gari yake, hakuna mtu anajua gari yake. Ya ile ndo ilikuwa ya kwake.
Okay. Na pengine tungetamani kujua mpaka sasa hivi Pepsi ametoka na pigo kubwa kwa Kiriui. Je, unahisi ni kitu gani labda pigo kubwa ambalo linaweza likatoka kwa Kiriui na kitu gani labda wasanii wa Kiriui wanajiuliza zaidi sana?
Kwenye swala hilo, yani sisi wote bado tupo na simanzi. Yani hatuna nguvu, hatujakuwa na kitu kitakachotufanya sisi Hatujui yani tutaanzia wapi kiufupi.
Okay.
Yeah.
Naona watu wote mlikuwepo kabisa, na kuna watu wengi wanasema kwamba Kirui imevunjika, imetengana, lakini tulishangaa kuona kuwa mastaa wote wa Kirui ambao Nyago Man alianza nao awali, lakini sasa hivi hayupo nao nia na karibu. Wewe ulijisikiaje faraja kubwa kutoka kwako?
Yaani mimi nilijisikia vizuri sana, alafu nilitamani tuendelee kuwa vile, maana zamani Kirui ilikuwa nzuri sana na tulikuwa na maendeleo mazuri.
Okay.
Baada ya watu kutoka toka sana, niliona kama vile hatuna maendeleo mazuri, japokuwa tulikuwa na rizika na kipato tunachokipata, lakini umoja wetu ndio nguvu yetu.
Okay.
Mimi ningetamani Kirui irudi kama zamani. Yaani ningetamani sana.
Inatukumbusha kipindi kile ambacho mliimba Asante Tanzania.
Yaani tuliimba kwa pamoja alafu kitu kilikuwa kikubwa.
Okay. Na unajisikiaje the way mpaka sasa hivi watu wameshakuwa mbali na mbali, wengine wako kundi zingine, wengine hata kwenye muziki wameshatokomea. Hiyo unahisi ni kitu gani labda, na ni kipi ambacho labda kilifanya Kirui ile ambayo ilikuwa mmependwa zaidi na watu kuwa na nataka kuwa muda wote kuona kitu zenu na ni kazi zenu, lakini sasa hivi kazi hazifanyiki na wengine wanakuwa hawapo tena kwenye muziki?
Kila mtu na maamuzi yake. Anapoenda mtu anafikiri kule ndo kupo fursa yake. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuwazuia watu.
Okay. Mara nyingi wanasema kwamba mume wako ni mpambanaji, the best fighter, lakini yeye kuna watu ambao wanatrain lakini wanatoka, lakini yeye anabaki pale pale na wengine anazidi kuwafunza. Je, una kitu gani cha kumwambia labda mume wako kwa kazi ambayo anaifanya yeye?
Yaani mume wangu Mungu tu azidi kumpa nguvu, maana ana ubunifu mwingi sana.
Okay.
Kwa hiyo hii kazi inamstahili na asiwezi akaiacha, maana ni kitu kinachomheshimisha.
Okay.
Ya anapenda sana endelee kufanya muziki.
Okay. Na the way wale watu ambao hawamkubali, yani tuseme kwamba wanamwongelea mabaya mume wako, unazungumziaje kwa watu wanasema kwamba labda ni mtu wa kujisikia, ni mtu ambaye anataka yeye mwenyewe ndo awe tu anafanya kazi zake?
Yaani sidhani kama kuna mtu anayempinga Nyago. Yaani kwa wale wote wanaojigamba kwamba mimi simpendi Nyago, sipendi kazi za Nyago, wanadanganya.
Okay.
Kila mtu anamkubali Nyago kwa sababu Nyago akiposti kitu lazima mtu akifuatilie.
Okay. Okay.
Sasa mtu akipata ujasiri wa kufuatilia kitu cha mtu ina maana anamkubali.
Yes.
Kwa hakuna mtu anayempinga Nyago kwa sababu kile kitu anachokifanya Nyago jamii inakipenda.
Okay.
Yeah.
Hii hapa ni Gapower TV Online kama kawaida, mimi naitwa The King OG. Unaendelea kufuatilia exclusive time kama hii hapa. Leo niko na Shani Baby Star na leo ni full my story. Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Behind nikiwa na Chance Kivuruge, here we go. Tuzungumzie kazi nyingine ambao mpaka sasa hivi tuliona challenge nyingi ya kazi ya Baby Star pamoja na Dogo Zuu, na mpaka sasa hivi kazi hiyo haijatoka. Je, mwelekeo wa kazi hiyo iko wapi?
Mwelekeo upo lakini haujakuwa na utayari wa kupostiwa, maana kila kitu kishakamilika.
Okay.
Labda kitu msichokijua, kuna channel yetu tuliokuwa na posti ngoma zetu ilifungwa ya Kirui Soshi.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana mpaka kwa sasa hatujapost.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ile channel ya nani ya Star Girl au ya Kirui?
Kwa Kirui Soshi. Yeah, ndo ilifungwa.
Na ndio maana mpaka sasa hivi hamjaposti makazi.
Yeah.
Kwa mkitaka kuposti labda mpitie kwenye account ya Fighter Unyago Man. Au sio?
Hapana, ni mpaka itakaporuhusiwa kuposti nani nyimbo ndo tunaposti.
Okay. Okay. Na wewe unahisi kwa nini sasa labda ungepost hata kwa mume wako ili uonekane, kwa sababu umedidimia sana kimziki na kupenda kwako pia na ulivyozungumza wewe.
Kwenye kuposti ngoma yetu kwenye channel ya mume wangu hiyo haitowezekana.
Okay.
Hivi soon tu wataposti kwenye channel ya Kirui, maana kuna vitu wanavirekebisha.
Okay. Au sio? Okay. Na mashabiki zako wanalalama sana na kusema Shani Baby Star, lakini leo amesikia ukweli kutoka kwako kuwa hata kazi zingine hawakuoni kwenye mtandao wa kijamii ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajitupilia. Je, uhisi kama utawavunja nguvu mashabiki zako?
Amna, mimi sitavunja nguvu, maana Shani mimi ni pogo siku zote.
Okay.
Hata nisifanye nyimbo, jina langu bado lipo.
Okay. Okay.
Ila kwa sasa tuangalie jina, tunaangalia kipaji.
Okay.
Yeah.
Au sio? Lakini tukiangalia industry sasa hivi kuna mabinti ambao wanajituma sasa hivi na wanafanya vizuri kama vile mlivyokuwa mkituwakilisha pale mnaanza. Je, komenti yako kwa mabinti ambao wanazidi kupambana na Wale ambao unaona kabisa wanazidi kupeleka sanaa yetu mbele, comment gani ambayo unatoa wewe kama mtoto wa kike au superwoman?
Wazidi kupambana tu. Ndio, maana kila mtu na wakati wake.
Okay. Unazungumziaje swala nzima la Dogo Zuu kuendelea kupambana kama mwanamke wa kike ambaye anafanya vizuri kwenye industry hapa kwetu na anakuwa labda top namba 1 ama top namba 2?
Zuu ana kipaji, angeendelea tu.
Okay.
Ya, na siwezi nikatamani aachie kazi zake njiani.
Okay.
Maana anaelimisha wanawake sana na anawapa ujasiri wanawake wengine.
Okay. Okay.
Kile kitu alichokifanya yeye, mwingine anapata nguvu ya kukifanya.
Okay.
Kwa Zuu angeendelea, asisitishe. Na siwezi nikatamani Zuu azae sasa hivi ama kuolewa.
Au sio?
Maana akiolewa Zuu anaisha.
Au sio? Na mara nyingi kwa nini nafikia hatua fulani msanii wa kike akishaingia kwenye ndoa ama anafika kwenye mahusiano inawapa nani ugumu sana kwenyewe kuendelea kwenye mziki? Inakuwa inatokana na nini? Labda wewe pengine kwa sababu ilikutokea wewe kwanza.
Yaani mimi kweli mimi ilinitokea.
Okay.
Ingekuwa nipo kwenye mikono ya mume wangu, yaani ningekuwa huru kwa kila jambo, lakini nipo kwenye familia.
Okay. Okay. Okay.
Kuna majukumu mengine yananihitaji. Kwa kuwa msanii inaomba utayari.
Okay. Okay.
Yaani muda wowote ule kazi ikifika uifanyie kazi muda huo huo.
Okay.
Sasa mimi nimeolewa na nipo kwenye familia.
Okay.
Kwa muda ukija nani ya kazi ikija, Shani unatakiwa ufanye kazi fulani.
Okay.
Mimi siwezi nikafanya maana kuna majukumu yapo nyuma yangu.
Okay.
Inabidi nipikie watu, niwaandalie mazingira mengi.
Okay.
Kwa usanii naomba muda. Kwa mimi sina huo muda, ndio maana sipo sana kwenye music.
Okay. Kwa sasa hivi ushakuwa mama wa ndoa, mama wa watoto.
Ndio, kuna muda mwingine natamani ni viache, yani niachane na muziki, useme ni kipaji changu, lakini ndio hivyo tu.
Okay. Okay.
Maana yani mtu akiolewa kuna vitu vingi sana
Okay. Anavipoteza au?
anavipoteza na anajiheshimisha mwenyewe.
Okay.
Kwa hapa hivi kuna watu wananishaurigi kwamba nisholewa, inabidi tu nitulie na ndoa yangu.
Okay.
Yaani niachane na muziki, lakini kwa sababu ni kitu kipo ndani yangu, ikija fursa nafanya hivyo.
Okay. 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 Hivi tuzungumzie kwa Shani Baby Star kuhusiana na swala nzima la tunaelewa kuwa masuperstar wengi wa kike wanaolewa, lakini wanachukua muda mfupi kwenye ndoa. Lakini kwa Shani Baby Star ni kama takriban miaka na miaka, miaka 3 4 kuelekea. Je, unahisi kwa nini wenyewe wanakuwa na muda mfupi kwenye ndoa na wewe kwako unazidi kuwa na miaka mingi zidi na kuvumilia mume wako?
Mimi nishakubaliana na kila kitu kwenye maisha ya mume wangu.
Okay.
Niliolewa naye, najua hali yake jinsi ilivyo. Kwa tukio lolote lile atakalolifanya, mimi nipo radhi kulivumilia, maana hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Okay. Okay. Okay.
Kwa mimi nikiona mapungufu ya mume wangu inabidi nivumilie mapungufu yake, kwa sababu na mimi sijakamilika.
Yes. Okay.
Na mimi na mapungufu yangu na ananivumilia.
Okay.
So kwa wale wanaotokaga kwenye ndoa zao, changamoto ni nyingi sana.
Okay.
Tusiende kwenye uvumilivu wa mwanaume.
Okay.
Labda kwenye familia hawana maelewano, lakini mimi maelewano na familia ninayo.
Okay. Okay.
Sitaki kitakachonitoa hapa ni nini.
Au sio?
Na mimi siwezi nikatoka hapa kwa sababu ya familia.
Okay. Okay.
Na siwezi nikagombana na eti nigombane na maifi zangu ama na mashemeji zangu nikasirike na niondoke.
Okay.
Siwezi fanya hivyo. Wa kunifanya mimi niondoke niende kwetu kabisa ni mume wangu.
Ila umesahau kugombana na watu wengine wapi hapo?
Yeah.
Umesema wifi zako, mashemeji zako, lakini kuna wengine hapo, kuna mwingine special hapo.
Nani special nani?
Yes, hivyo unajua unashinda kujua kama kuna bi mkubwa, kuna bi mdogo, labda pengine wanaweza wakaleta changamoto fulani kasema ah, kwetu sikuua bana.
Sawa, mimi siwezi nikagombana na mabi mkubwa zangu ama na bi mdogo zangu.
Okay.
Siwezi fanya hivyo.
Okay.
Kwa sababu mimi siwezi nikagombana na bi mdogo wangu kabisa, nisababishe mimi nifunge virago vyangu na niondoke, hapana.
Okay.
Hata kama nigombane nao, nitakuja kumalizana na mume wao.
Okay.
Huyo ndo atakumalizana naye na huyo ndo nadili naye, sio wao.
Okay.
Kwa hiyo wanisumbui.
Okay.
Yeah.
Ya, tungetamani kujua pia mashabiki wa Gapower, ila sorry sana kwa kuwa muongeaji sana na kwa kuwa ndo wajibu wetu, tunatamani tujue, na leo tuko na issue fulani ya kupiga story na Shani Baby Star. Tungetamani kujua hivi kwa nini familia ya Nyagomeni Beberu au Mbuzi la Kibembe, wanawake kupitia na watoto wote wanaishi kwa upendo, inalingana na nini na inatokeana na nini?
Ni kufuatana na jinsi tulivyo, kila mtu anaheshimu nafasi yake.
Okay.
Kwa mimi ni mkuu, ni mdogo, inabidi nitulie kwa mkubwa.
Okay.
Kwa hivyo ndo jinsi tunavyoishi.
Au sio? Mimi napenda sana the way mnavyoishi, mnawapa watu wengine funzo.
Ambao hata ukiolewa na ukaja ukaletewa bi mdogo hata bi mdogo watatu, lakini muishi kwenye upendo, si ndio?
Hiyo ni kawaida kama mume wetu ametuweka sawa.
Au sio? Lakini kama hawajaweka sana, ndio maana unakuta hata wengine wanakuwa wanavurugana, wengine wameenda nyumbani au vipi?
Sio kuvurugana, kinachomfanya mtu achukue maamuzi ni mawazo.
Okay.
Yaani kufikiria kitu kimoja kwa muda mrefu.
Oh.
Yaani mtu akikifu kile kitu agana achukue tu maamuzi aliwalo na liwe.
Okay.
Yeah.
Sisi ni kama wanandoa tuseme. Na mimi pia nina mke na wewe pia una mme. Hivi mawazo gani ambayo labda namsababishaga mtu mpaka unakuja kusema kwamba sitaki tena kuendelea kwa sababu changamoto zimekuwa ni nyingi?
Kutokuelewana.
Okay.
Yeah.
Au sio? Neno la mwisho la kushia na mashabiki wa Kiriwi pamoja na Shani Baby Star.
Nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Hii hapa ni Ga Power TV, wakikwambia nyingine watakuwa wamefeli. Huyu hapa ni The King pamoja na Charles Kivuruga akiwa behind of the camera, au sio? Sina mengi ya ziada, bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.